Ufisadi laana imetangazwa. Tuangazie taarifa nyingine saa chache baada ya runinga hii ya TV47 kuangazia madai ya ubadhirifu wa fedha katika Chuo Kikuu cha Moi. Tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC imemwagiza Naibu Chansela Profesa Isaac Kosgei na maafisa wengine kufika mbele yake kujibu madai ya ufisadi yanayohusisha ujenzi wa miradi ya miundombinu yenye thamani ya shillingi Billioni 2. Mwanahabari wetu Moige William na uketo wa taarifa hii.
People out there know you.
Naibu Chansela Chuo Kikuu cha Moi Profesa Isaac Kosgei ameagizwa kufika mbele ya tume ya maadili na kukabili na ufisadi siku ya Jumatano pamoja na maafisa wengine watatu akiwemo mhasibu mkuu Egla Samoei, mkuu wa ununuzi Wilson Bett na mkuu wa kitengo cha maendeleo Moses Kipkulei. Wanne hao EACC ikiwahusisha na ufisadi wa shillingi Billioni 2. Kupitia msemaji wake Eric Gumbi, EACC pia imethibitisha kuwa mbali na madai ya wanne hao kuendeleza ufisadi katika Chuo Kikuu cha Moi, Naibu Chansela Profesa Kosgei anadaiwa kutatiza uchunguzi unaoendelea kwa kutowasilisha nyaraka muhimu licha ya kukumbushwa mara kadhaa.
And if I was corrupt, some people even say I have 100 acres of tea that I stole money from workers. I don't. And you can always see if somebody is say to have stolen 8.2 billion. That one you can even see.
Tume ya EACC imemwagiza Profesa Kosgei kwa ajili ya mahojiano na kurekodi taarifa katika ofisi za kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa za tume hiyo mjini Eldoret kuhakikisha amefika yeye binafsi.
We are getting to the root of the challenges that the universities face, and we are going to be able to get long-term and lasting solutions to it. That is our pledge as a government, and we have decided to do everything possible.
EACC imeonya kuwa imeongeza umakini katika vyuo vikuu vya umma ambapo maafisa wakuu wanadaiwa kuhusika na ufisadi. Moige William, runinga ya TV47.